Karibu katika makala maalum ambapo tunakwenda kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Mtazamaji, katika kipindi cha mwaka 2015-20 kwenye utawala wa Dr. Ali Mohamed Shein, mambo mengi yamefanyika katika sekta mbalimbali ikiwemo miradi ya elimu, afya, miradi ya maendeleo, biashara, maji na nishati, pamoja na sekta nyinginezo nyingi. Tukiangazia katika sekta ya elimu, zipo miradi mbalimbali ya shule ambayo imefanyika, hususan ni ujenzi wa majengo ya shule na maabara za kufundishia wanafunzi masomo ya sayansi. Katika miradi hiyo, miongoni mwao ni ujenzi wa shule ya ghorofa mbili ambazo ni shule ya Micheweni iliyopo katika shehia ya Majenzi ndani ya jimbo la Micheweni. Aidha, ipo shule nyingine ya ghorofa iliyojenga katika jimbo la Wingwi katika shehia ya Mtemani. Pia katika sekta hii ya elimu zipo shule nyingine nyingi ambazo zimejengwa katika maeneo ambayo hayakuwa na shule. Miongoni mwa shule hizo ni pamoja na skuli ya Makangale pamoja iliyopo katika shehia ya Makangale jimbo la Konde, ambapo na maabara kwa ajili ya masomo ya sayansi pia imejengwa katika viwango vya ubora wa hali ya juu. Lakini pia pamoja na mradi huo upo mradi wa maabara ya skuli ya Kiuyu Mbuyuni, ikiwa ni kwa ajili ya masomo ya sayansi ili kukuza kiwango cha elimu katika michepuo ya sayansi. Aidha, ipo skuli ya Chimba ambayo imejengwa katika shehia ya Chimba, jimbo la Wingwi, skuli ya Mjini Wingwi iliyopo katika shehia ya Mjini Wingwi, jimbo la Tumbe, na skuli ya maandalizi Kipange iliyopo Kipange, jimbo la Konde, pamoja na ujenzi wa nyumba za walimu. Pamoja na hizo, ipo skuli ya Msuka iliyopo shehia ya Msuka katika jimbo la Konde. Pia mpaka wakati huu tayari umekwisha fanyika ujenzi mkubwa wa skuli ya maandalizi ya Wingwi Mapofu. Mtazamaji, ujenzi wa majengo hayo umepelekea Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuajiri walimu wenye fani zote katika mashule ili kuweza kuhakikisha kiwango cha walimu kinaongezeka. Kiukweli, katika sekta ya elimu uwekezaji uliofanyika umepelekea hadi ufaulu wa wanafunzi katika mtihani wa darasa la sita na kidato cha pili katika wilaya ya Micheweni kuongezeka kwa kiwango kikubwa. Katika hili limeonyesha kwamba wilaya ya Micheweni imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika uboreshaji wa elimu kwa jamii. Licha ya sekta ya elimu, zipo pia sekta nyingine ambazo utekelezaji wake wa ilani umeonekana kuwa ni mkubwa kwa kiasi kikubwa, ambapo miongoni mwao ni sekta ya maji na nishati. Katika sekta hii umefanyika usambazaji mkubwa wa maji kwa kujenga kisima ambacho kinasambaza maji hayo katika vijiji vya Saninga, Shumba ya Vyamboni na Njuguni. Lakini pia umefanyika uchimbaji wa kisima jimbo la Wingwi huko Wingwi. Katika sekta ya nishati umefanyika usambazaji wa umeme katika vijiji vya Bopwe. Lakini pia katika shehia ya Kifundi iliyopo jimbo la Konde umefanyika usambazaji wa maji katika wakazi wa eneo hili. Bila kuyajali hayo yote, lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa katika kijiji cha Jambonia ambapo umefanyika usambazaji wa umeme ambao umeleta tumaini jipya kwa wakazi wa shehia ya Mtemani. Licha ya shehia ya Mtemani, pia katika jimbo la Konde umefanyika usambazaji wa umeme kwenye vijiji vya Ungi na Kifundi. Katika sekta ya afya, ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM imefanyika kwa kiasi kikubwa, kwani umefanyika ujenzi wa vituo vingi vya afya, uboreshaji wa maslahi ya watendaji, ongezeko la ajira, huduma bure na mambo mengine yenye maslahi makubwa kwa wananchi. Miongoni mwa ujenzi wa vituo hivyo ni pamoja na ujenzi wa vituo vya mkono kwa mkono, kikiwemo kituo kilichopo katika hospitali ya Micheweni ndani ya shehia ya Majenzi. Aidha, katika hospitali ya Micheweni pia umefanyika ujenzi mkubwa wa maabara kubwa yenye vifaa vya kisasa, hii ikiwa ni kwa ajili ya kuwezesha upimaji wa vipimo mbalimbali. Pamoja na hayo, imejengwa pia theater kubwa ambayo inawezesha kufanyika upasuaji mbalimbali.
kitu ambacho watu walikuwa hawakifikirii. Mtazamaji, ujenzi wa vituo hivyo haujaishia hapo tu, bali umeendelea kufanyika katika maeneo mengine mbalimbali ndani ya wilaya Micheweni, ikiwemo ujenzi wa kituo cha afya cha Kipangani kilichopo katika jimbo la Konde, ujenzi wa kituo cha mama na mtoto kilichopo Shumba ya Vyamboni. Lakini pia tumeshuhudia kituo cha mama na mtoto kilichopo Tumbe ambacho kimekamilishwa kwa ustadi na umahiri wa hali ya juu. Faida za uwekezaji huu katika sekta ya afya zimepelekea kuimarika kwa afya za watu wa Micheweni, kwa kuwa huduma ambazo zilikuwa za kufuatwa umbali mrefu hivi sasa zipo katika maeneo haya. Kiukweli tunashukuru sana haya aliyofanya Mheshimiwa Rais kwa wakazi wa Micheweni. Hii ni kuonesha kwamba anaguswa na afya za jamii ya Micheweni. Mtazamaji, sekta ya biashara, nyumba na makazi pia ilani ya Chama cha Mapinduzi haijaiweka pembeni. Katika sekta hii ni mambo mengi sana ambayo yamefanyika katika kipindi hiki cha miaka 2015 hadi 2020 ili kuhakikisha kwamba fursa za kibiashara, makazi na uwajibikaji wa wananchi katika kufanya kazi na kujiajiri unakuwa bora na wenye kutazamika. Miongoni mwa miradi iliyofanyika katika sekta hii ni pamoja na ujenzi wa soko lililopo shehia ya Majenzi ndani ya jimbo la Micheweni, ujenzi wa soko la samaki Wingwi Njuguni, ujenzi wa soko la Konde, ujenzi wa ukumbi wa halmashauri ya Micheweni ambao umeshaanza kufanya kazi, ikiwa ni pamoja na mgahawa ambao bado haujamalizika lakini upo katika hatua bora na nzuri ya ujenzi. Lakini pia upo ujenzi wa kituo cha mabasi kilichoko Micheweni, ujenzi wa nyumba za maafa zilizoko Tumbe, ujenzi wa ikulu ndogo ya Micheweni, ujenzi wa mashine ya kutolea pesa ama ATM mashine iliyopo katika jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya ya Micheweni. Lakini pia upo ujenzi wa ofisi za zimamoto zilizopo Sizini. Lakini pia bila kusahau kwamba umefanyika uboreshaji wa barabara mbalimbali ikiwemo umwagaji wa vifusi katika barabara ya Kinowe Migombani. Mtazamaji, pamoja na hayo yote kufanyika, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kipindi cha mwaka 2015 na 20 imeendelea kutoa elimu bure, matibabu bure, ujenzi wa uwanja mkubwa wa mpira, uwezeshaji ndani wa kaya maskini, upandishaji wa bei za karafuu, ajira kwa vijana, uanzishwaji wa mabaraza ya vijana. Na kwa sasa ndani ya wilaya Micheweni ishafanyika miradi mingi mikubwa ya masuala ya kilimo kwa kuanzishwa kilimo cha kisasa cha greenhouse kilichopo Shumba Vyamboni na Tumbe. Utawala wa Dr. Ali Mohamed Shein umekuwa ni bora na wenye kutukuka katika taifa letu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kumjalia nguvu na afya, aendelee kuijenga Zanzibar katika kipindi chake hiki kilichobaki, na atakayekuja aendelee kuyaenzi mema ambayo anayafanya Rais Dr. Ali Mohamed Shein na safu yake ya uongozi. Mungu ibariki Micheweni, Mungu ibariki Zanzibar, na Mungu wabariki viongozi wetu wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi!